Kwa hiyo mimi nipongeze sana kazi kubwa hii, lakini katika hili nipongeze pia ule ukurasa wa elimu kwenye Habari Leo na mambo mbalimbali mnayofanya. Lakini nyingine ambalo ningependa kuwapongeza sana ni haya matoleo maalum, supplements. Na kwenye supplements tusiishie hizi za sikukuu. Mimi ningependa tuanze kuzishajiisha taasisi mbalimbali zinapokuwa na maadhimisho ama ya miaka 25 ama ya miaka 50 au ya miaka 40, yani jubilei, pia kuwa na matoleo maalum. Na haya matoleo maalum yaandikwe kwa namna ambayo baadaye yanaweza yakachapishwa kuwa vitabu, yakatoka kutoka kwenye matoleo maalum baadaye yakawa vitabu. Mimi niwapongeze sana Daily News na TSN na Habari Leo, ndio mnayofanya sherehe ikamilike. Mimi kwangu maadhimisho yanakamilika panapokuwa na maandishi. Pamoja na mengine yote, maadhimisho yanakamilika panapokuwa na maandishi. Maana yake nini? Maandishi hayo yatatumika vizazi na vizazi vijavyo. Baada ya miaka 20 watu wataka kujua miaka 61 ya mapinduzi, lazima kuwe na nini? Maandishi. Watajua miaka 40 iliyopita. Maana hatuishi leo ndio mwisho wa Tanzania. La hasha. Ipo Tanzania baada ya sisi. Tanzania itakapokuwa inasherehekea miaka 100 ya uhuru wake, wale watakaokuwa wanaandika miaka 100 ya uhuru wa Tanzania bara, Tanganyika, centenary anniversary, taarifa watazitoa wapi? Watakusanya haya ambayo yamekuwa katika matoleo maalum, kuunganisha kwa hilo ni jambo muhimu sana, jambo muhimu sana la kulifanya. Sasa kuna kazi kubwa ya kufanya sekta ya habari. Sekta ya habari yoyote inafanya kazi katika muktadha na mazingira ya nchi yake. Uhuru, kunga za uandishi wa habari ni zile zile, misingi ya uandishi wa habari ni ile ile, lakini mazingira na muktadha kunatofautiana kati ya nchi na nchi, matukio. Kwa hiyo hatuna budi vyombo vya habari vya Tanzania kusimamia misingi ile ile ya dunia nzima ya kuandika habari sahihi. Baada ya kuja mitandao ya kijamii na inayoandika habari hapo hapo, iko hatari kubwa sana kwa kuwa waangalifu kutokuwa na habari sahihi. Kwa lazima sasa tuwekeze katika kuandika habari sahihi. Na habari sahihi ni zile ambazo zimechujwa kwa kuhakikisha na kupata mlinganisho wa vyanzo mbalimbali. Nasema ni balance, eh? Najua kwa sababu ya uharaka sasa wa kutoa habari, mara nyingi tunapuuza muuliza huyu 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 huyu, ili baada ya hapo uweze kupata habari iliyo sahihi. Sasa kwa sababu habari hizi zinatoka instantly, haraka haraka, mwenye kazi sasa ya kuandika habari sahihi ni gazeti. Huyu ametoa habari, haina maana gazeti la kesho halina habari, lina habari. Habari hiyo ni sahihi. Maana yake sasa kazi kubwa ya magazeti sasa ni kutoa taarifa zinazotajirisha habari hiyo iliyotolewa. Information behind the news. Hiki kilichotolewa, huyu ndio kazi yake sasa kutafuta vyanzo vingine, source nyingine, habari nyingine. Lakini habari za uhakika. Sasa hizi fake news, itabidi niombe jina zuri la Kiswahili la fake news. Fake news zimekuwa nyingi. Ndio maana mnaona kwenye mitandao kila wakati mtu anakanusha fake. Fake news. Sisi lazima tuwe tunafanya kazi hiyo. Lakini kutoa habari kwa uhakika, kutoa habari kwa wakati. Na nyinyi ndio maana hapa mna vitu viwili, mna gazeti na mna hii digital. Digital, digital, digital. Na Daily News digital, eh? Mna Habari Leo digital. Sasa Hili ni eneo ambalo linahitaji kuwekeza. Ndio maana nimefurahi kusikia kwamba mfuko wa mawasiliano kwa watu wote USCAF umewapa fedha kujenga studio kwa ajili ya digital